Thank you for joining us today. I want to wish you a Merry Christmas and Happy New Year. May you enjoy these messages of Christmas from men and women of God. God bless you as you listen.
Kama wewe ukimaliza utarudi uongezee kile unasikia roho yako inataka. Tulisema siku moja Mungu akitubariki tutaweka kakitu hapa tukule. So naomba tusikue watu wa ajabu. Sio? Tusikuwe watu wa ajabu. Kuna watu wanasema kuharibu ushuhuda. Sijui kuharibu ushuhuda au ni kuharibu jina.
Haribu jina utengeneze, tengeneze mwili.
Kuharibu jina ujenge tu ama ujenge.
Mwili, tengeneze mwili.
Eh?
Tengeneze mwili.
Ujenge, yeah, that is it. Uharibu jina na ujenge, tengeneze mwili. Lakini mimi naomba isikuwe hivyo, ikuwe the other way round. Tuangalie jina kwa sababu hata Biblia inasema jina nzuri inafaa sana hata kuliko vitu vya thamani. So nimetabiri tu Mungu atasababisha ualikwe mahali. So usiende kuharibu jina. Enda tu. Unajua siku moja niliambia mke wangu, mimi naamini siwezi kushibia huko nje nisiposhibia kwangu. Unasikia hiyo point? Siwezi kushibia kwa wenyewe nisiposhibia kwangu. Na hii tuliambiwa na mwalimu mmoja tukiwa Bible school. Tukaambiwa wachungaji, ni vibaya sana mnakuwa na tabia mbaya, especially wakati ni chakula. Kama unapenda chakula fulani, nunua, pelekea mke wako akutengenezee. Sasa hapo haribu jina kabisa, haribu jina kabisa, haribu jina kabisa. Ndio wakati utaenda kutembelea fulani, uwe umeshaharibu jina kwako, sasa una shughuli. Hata unazienjoy tu juu juu, unaenjoy tu juu juu, hauna shughuli kwa sababu umeshibia kwako, kwa sababu hauwezi shibia kwa washirika. Bwana sio sana. Let us not waste. Tusiharibu chakula. Hata kwa boma zetu tusiharibu chakula, kwa sababu ni dhambi. Hiyo chakula kuna mtu angesaidika nayo, so unakuta every day chakula inatupwa, chakula inatupwa, chakula inatupwa. Na saa nyingine inaweza onekana kama ni a good show, sisi tunatupanga chakula. Kumbe Mungu anaangalia hivi na akikasirika anaweza sema sasa nataka kuwakazia, ndio ile chakula umetupa mulipie. Don't waste. Yesu alisema sanyeni kila kitu, wakasanya, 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 ikawa vikapu 12 kutokana na chakula kidogo. Naomba Mungu abariki kile uko nacho. Naomba Mungu ajumulishe. Kujumulisha ni multiplication. Naomba Mungu ajumulishe kile kiko kwa mikono yako. Iwe ni pesa, iwe ni chakula, iwe ni nini, Mungu aiongezee ndio iweze kufanya kazi. Nimewahi ona Mungu hata akijumulisha mafuta kwa gari yangu. Ninajua tu nikiweka mafuta kiasi hiki ninaenda nyumbani mara ngapi. Na saa zingine naambia Mungu, Mungu fanya kitu hapa. Na ninakuta nimepiga more trips than usual. Kwa hiyo siongei kitu ambacho hakiko. Unashindwa hii gari ya mafuta haikuishi, haikuishi kabisa. Kuna kitu Mungu amefanya. Naomba akufanyie hivyo pia. Mungu akubariki kabisa. Mungu akuongezee mambo mazuri. Na hata wale ambao wamekwama, Mungu akukwamue.
Wale wanatafuta rent, Mungu akupatie rent. Wale hawana chakula, Mungu awapatie chakula. Natangaza kuwe na neema ya miujiza katika maisha yetu. Kuwe na neema ya kupatiwa vyakula. Kuwe na neema ya kupata pesa. Kuwe na neema ya kuinuliwa. Na tukifanya hivyo pia tusisahau neema ya kumtolea Mungu. Neema ya kumtolea Mungu. Tuko na mchango tarehe 7. Na ninakuombea kila siku upate pesa. Nikijiombea na kuombeaga, by the way. Naambia Mungu nikumbuke na pia ukumbuke washirika wa hii kanisa. Mungu ukinikumbuka, kumbuka Mama Maura. Ukinikumbuka, kumbuka Timothy. Ukinikumbuka, kumbuka Bosco. Kumbuka kila mmoja wetu, kwa sababu tunataka tukubariki. Tunataka tukutolee. Na tunaweza kukupatia kile tu ambacho umetupatia. May the Lord do it for you. Ninakuombea kutoka kwa moyo wangu kabisa, ubarikiwe. Ninaonekaniwe. Wale wanatafuta kibarua, vibarua iweze kukutafuta. Imarike. Wale ambao wanafanya shughuli yoyote, kila kitu iende vizuri katika jina la Yesu. Nataka tumalizie kwa kushukuru. Hata sitataka tuombe, nataka tu tushukuru kwa sababu tunaamini Mungu amesikia na Mungu ametenda. Baba Mungu wa mbinguni, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, asante kwa sababu umetupa neno lako na umesema hilo neno likija kwa maisha yetu haitakurudia bure, bali itatimiza mapenzi na makusudi yako. Tunaombea mahitaji yetu yote, mahitaji ya kifedha, mahitaji ya kimaisha, mahitaji ya kiroho, Bwana ukakutane nayo. Tunaendelea kujitayarisha kwa sababu ya mchango wa tarehe 7. Tunaomba ukatufungulie malango za mbinguni na ukatumiminie baraka za kifedha. Tubariki na baraka ambazo hatutarajii, baraka kutoka mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, zikatufuate katika jina la Yesu Kristo. Asante, tunapomalizia ibada hii, jina lako litukuzwe, tuelekeze na kutusaidia. Tunaliinua jina lako Bwana, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Basi tusimame kwa miguu yetu. Nataka tuweze kunena maneno ya neema, na leo tutainena kwa Kizungu kiasi. Wacha tu practice Kizungu, sababu hii Kizungu nayo ililipishwa pesa nyingi kuletwa huko. And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Ubarikiwe kabisa.
Asante kwa wema wako, fadhili zako, nashukuru. Asante, asante kwa wema wako, fadhili zako, nashukuru. Asante, asante kwa wema wako, fadhili zako, nashukuru. Nasema asante, asante kwa wema wako, fadhili zako, nashukuru. Baba, asante, asante kwa wema wako, fadhili zako, nashukuru.
Thank you for joining us for Christmas messages. Join us next time for another message from this channel. God bless you and have a blessed Christmas.